Safari ndefu ya mwanadamu ni maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubahatika maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi, kwani pendo letu linakuwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwezi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nakupenda wewe, malaika wa moyo wangu, nakuhusuru wewe, wala moyo wangu. I love you. Moyoni nina furaha tele, upo mikononi mwangu. Na kwa pete hii ninakuoa uwe mke wangu wa ndoa, hakika we ni ubavu wangu, kwako penzi nimefika. Kama meli imetia nanga kwako, mwingine kato sitomtamani
Pokea pete hii iwe ni ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako, na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
tena. Tu mwili mmoja, tumwombe Mungu atujalie ndoa yenye baraka, tuje tuzae na watoto waizunguke meza yetu, upendo tawale nyumba yetu, tuwe wakarimu kwa wageni wetu wote. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu mpenzi, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, sijali kama yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja. Nimekuchagua wewe uwe wangu, penzi nimeona wengi, wangu wa maisha, wa kufa na wewe umewashinda wote. Sijali mengi maneno watu.
Ukwe tubale inanili sisi bale kumyako. Eh, sio jua sara.
Bwana Yesu, tawala ndoa hii. Bwana Yesu, tawala ndoa hii.
Twakanyakana twita.
Ifunde vyema baba.
Tumemjua huyu mwenye fitina, hivyo tunasema naye tutapigana. Kwa malana toomba zitoke, pepo la umasikini kwetu litoke, laana za mababu na mabibi zitoke, kimaisha nasi tunataka zitoke. Kama tumekosa tuomba msamaha, umasikini unatunyima raha, ona foleni za wengine ziko mbele,
Twatetekisha maua gona ndi ngerino gatumani.
nasi twaomba zisonge mbele, siku nazo zazidi kwenda,
Bamwe walipo vingi tuwakala ba manyaro.
uzee nao unakaribia,
Ali
watoto wetu wazidi kuwa.
kumuka uru.
Tabasamu. Tabasamu zange. Tabasamu. Kwa vitambara vya mekura.
Kamulula kasoda kako.
Onywa baba tuwe. Kolea bandu.
Kasusule. Kalikoko. Koko. Sangu naendelea kukola. Msusule maboko. Abuka mwani kulela. Mmenye lingani kulela kaka. Ndio pedama katwale mwana kasoda kako.
Hapo sasa umependeza dada, tunaanza kusikia toka hapa.
Mhm.
Ya kwanza kuolewa ni bahati.
Ni mpango wa Mungu.
Ni mpango eti mama.
Maana Mungu aliweka kwa iwe bahati
Ehe, kwamba hiki kitu kiwepo mkazaliane duniani. Ah, jamani. Mwingine bahati ipo hiyo, Mungu ana mpango naye, lakini anaichezea pamoja nayo na Mungu, lakini na bahati.
Niko hapa kukuwakilisha Yesu wangu, nataka waone vile ulivyo ngome.
Uwegi
Tumetoka mbali, umenitoa mbali, ninaomba waone ulivyo mkubwa.
Anamelemeta dada, anamelemeta dada, ushirika nzima anamelemeta dada, ushirika nzima anamelemeta dada, anamelemeta dada.
Ulikonitoa mimi najua, ndio maana nasema wewe ni mwamba. Sitarudi kule nilikotoka, niko na wewe, wangu ni mwamba.
Au!
Ulikonivusha mimi najua, nasema wewe ni mwamba.
Chezea wewe. Uweji, weji, weji, weji. Uweji, wandile panande, panande.
Shangazi wewe. Ulivyo ili waelewe
Uweji, wandile panande, panande. Wandile panande, panande.
macho wakujue, wao waseme kweli ni ngome.
Au!
Oyo.
Sasa nataka ya kutoka hivi iende hivi na kule. Fungua mlango. Fungua hivi.
Sibishani, sibishani na wabishi sugu, nisije nikasirika. Sitetei, sitetei hali yangu, sinajua ukitenda utafuta
Ona jawi ya leo ndiye ukubanyo.
sina wa kulinganisha na wewe. Nashukuru, shukuru, shukuru jana, hata yale ulinitendea pasipo kuomba. Ngome yangu ya siri ni wewe Mungu, kuna vile ulipigania nisiaibike. Utawale, utawale tu, utawale, utawale, utawale tu, utawale, Chineke.
Clown ile ya kuosha. Ah, nani funike hilo
Ile mwisho.
Saidia.
Eh?
Haya. Njoo. Wewe. Toka huko. Sindano silikuwa hapa. Sindano.
Katika vitu, katika watu, nashukuru Yesu.
Sindano.
Katika vitu, katika watu,
Pole. Hey. Owe, poleni jamani. Awe. Majanga.
Pole mama.
Asante mama yangu.
Majanga yobie penda majanga.
Mbona majanga?
Majanga. Kutola ko bana mwana. Uje panje. Kata ungeka kutola ko nyumba.
Wewe dada unaweka nje?
Eh.
Kwanza tutoe vyombo humu. Pakulie huyo ale njaa.
Eh, ndio nasema tu hapa tupakulie kwenye manani makolokolo.
Hey.
Pole pole pole.
Jamani.
Jidhihirishe Mungu, utukufu wako.
Na Manase amesimamishwa Kiwira huko muda mrefu.
Eh, tulikwambia sisi jana.
Dogo inabidi upeleke kwa wai.
Nyosha shingo.
Jina lako libarikiwe.
Sahihi.
Hapo napisha.
Wanakataa eh.
Kisha nami nitarudi tena huko.
Acha we. Lakini wewe kwako.
Katikati ya machozi na masumbuko.
Fagia uwanja wageni waingilie.
Fagia uwanja wageni waingilie.
Fagia uwanja wageni waingilie.
Fagia uwanja wageni waingilie.
Wageni Wageni Wageni
waingilie. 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 Waingilie.
Wageni
waingilie. Waingilie.
Fagia uwanja wageni waingilie.
Fagia uwanja wageni waingilie. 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 Waingilie.
Fagia uwanja wageni waingilie.
Fagia uwanja wageni waingilie.
Fagia uwanja wageni waingilie.
Wageni.
Waingilie. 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 Fagia uwanja wageni waingilie. Fagia uwanja wageni waingilie. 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 Waingilie.
Wewe Mwantende.
Waingilie. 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 Atumogere. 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 Atumogere.
Karibu wifi. Karibu nyumbani kwetu. Pole pole baba.
Amina. Nyie mtatufuata nyuma huko. Amashuka jongi. Eh?
Anameremeta mwana. Anameremeta mwana. Anameremeta mwana.
Anameremeta mwana.
Ngubata nzima.
Anameremeta mwana.
Ngubata nzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Tuanze ibada ya kufunga ndoa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Natangaza habari ya ndoa kwa mara ya kwanza ya Bwana Oscar Kibona wa Rubanda na Bibi Bupe Mwamakunge wa Igembe Tukuyu. Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu au kizuizi cha haki, watu hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, imempasa kusema sasa. Natangaza habari ya ndoa kwa mara ya pili ya Bwana Oscar Kibona wa Tukuyu wa Rubanda na Bibi Bupe Mwamakunge wa Igembe Tukuyu. Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu au kizuizi cha haki, watu hao wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, imempasa kusema sasa. Natangaza habari ya ndoa kwa mara ya tatu ya mwisho ya Bwana Oscar Kibona wa Rubanda Tukuyu na Bibi Bupe Mwamakunge wa Igembe Tukuyu. Pakiwa na mtu kwenu ajuaye sababu au kizuizi cha haki, watu hawa wawili wasiunganishwe katika ndoa takatifu, imempasa kusema sasa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niombe, tuna kwaya vijana, karibuni kwaya vijana B, tumshukuru Mungu kwa wimbo wenu wa kwanza. Naomba wengine tunaweza tukakaa.
Mwana-kondoo wa Mungu ameshinda. Tuombe. Bwana Mungu, utusaidie katika mambo yetu yote kwa neema yako njema. Utubariki kwa msaada wako, tulitukuze jina lako katika matendo yetu yote, tukianza, tukiyafanya, tukiyamaliza, na mwisho tupate uzima wa milele kwa ajili ya neema yako. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tupo hapa machoni pake Bwana Mungu kwa sababu mwanaume huyu Oscar na huyu mwanamke Bupe wanataka kuungana pamoja katika ndoa ya Kikristo iliyo takatifu na yenye heshima, kwani imeagizwa na Mungu mwenyewe na imechaguliwa kuonyesha mfano asili ya ushirika wa Kristo na kanisa lake. Bwana wetu Yesu Kristo ameheshimu ndoa alipokwenda Galilaya na kufanya ishara yake kule. Imeandikwa katika maandiko na kuamuliwa na Mungu. Imeandikwa katika maandiko ya kwamba yatupasa kuheshimu sana ndoa hii iliagizwa na kuamuliwa na Mungu. Kwa sababu hii si haki mtu mwingine yeyote kuingilia bila hofu, wala si haki kwa mtu yeyote kuidharau. Lakini yawapasa wote kwanza kufikiri kwa taratibu juu ya yote yaliyoandikwa kuhusu asili yake na namna yake. Ndoa imeamuliwa ili watu wawili, mume na mke, washirikiane na kusaidiana na kutulizana katika siku njema na katika siku nzito, na kwa sababu ya kwamba watoto walelewe vema, kumcha na kumpendeza Bwana Mungu, jina lake litukuzwe. Amen. Amen. Lubanda, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndugu zetu hawa wako huko mbele huko wanapendeza, wapendezi? Sijajua mimi nimewaangalia wanapendeza. Nyie mmewaangalia wale wanapendeza hawa kweli? Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Sasa naomba tutasikiliza neno la Mungu kwa ufupi ambalo linahusiana na ndoa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kabla hatujasoma neno, naomba tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tuombe. Baba Mungu uliye mtakatifu mno, Yesu wa Nazareti, mwamba kimbilio, msaada wetu wa karibu, tunanyenyekea msalabani pako wa mchana huu tukikushukuru wanao kwa ajili ya tendo kubwa ambalo Mungu umeturuhusu watoto wako tuwepo hapa machoni pako kwa ajili ya ibada hii takatifu sana, ibada ya ndoa ambayo Mungu wewe mwenyewe machoni pako inakupa utukufu, inapendeza. Na ndivyo Bwana tunashuhudia kwamba watoto wako Oscar na Bupe wako tayari siku ya leo kuungana pamoja kama mwili mmoja. Naomba sasa Mungu tendo hili ulifanye mwenyewe, si tunyamaze kimya, lakini wewe Yesu ufanye kwa niaba yetu. Roho Mtakatifu tuatamie, tunakwenda kinyume na yule adui anakwenda kusimama katika ibada hii, kuvuruga ibada hii. Yesu simama ujitetee, ili kwako tukapate kupona katika jina la Yesu. Amen. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Naomba tutasikia neno la Mungu kwa ufupi, kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili, kitabu cha Mwanzo Agano la Kale sura ile ya pili mstari wa 18 hadi 24. Neno la Mungu linatufundisha hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jamani, ninapomwona Oscar hapa, ninapomwona Bupe, ninashangaa sana. Mambo ya Mungu ni ajabu sana. Nashangaa alipokuwa anaingia pale Oscar, anaingia Bupe, nashangaa mbona sura hawa wanafanana hawa? Yaani nimeshangaa sana. Sasa mchungaji anasema huyu ndio Bupe ambaye anaolewa na Oscar. Oscar ni wa Ngubati wa Rubanda, Bupe ni wa Igembe. Muona muujiza wa Mungu jamani? Jamani, wanapendeza wapendeze hawa. Mungu alipomuumba Oscar akaona Oscar aweze kuhimili vishindo vya kuishi katika dunia hii. Akaona amemtengeneza vizuri Oscar, anaonekana vizuri, lakini bado akaonekana wa kuweza kumsaidia Oscar. Ndio maana Mungu anasema si vema Adamu awe peke yake. Haleluya! Sio vema Adamu awe peke yake, haiwezekani. Mtamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Leo hii tunashuhudia muujiza wa Mungu ambao ameufanya kwa ajili ya Oscar, kwamba Oscar amfanyie msaidizi wa kufanana naye, ambaye akiongea Oscar, Bupe atasema ameongea Oscar. Akiongea Bupe, Oscar atasema ameongea ambaye ni mwili wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimesema Oscar ni wa Rubanda, Bupe ni wa Igembe kule. Hivi Oscar, ulikwendaje kule Igembe mpaka ukampata huyu? Nani alikuonyesha kule mpaka Igembe kwamba yuko Bupe kule? Muujiza wa Mungu ni wa ajabu sana. Ni wa ajabu. Mungu akisema inawezekana Oscar amesoma pale chuo kikuu Dodoma pale. Yaani ukaona wote pale Dodoma pale. Hivi mmesoma naye huko? Wote pale Dodoma pale kweli ukaona wewe? Yuko kule Dar es Salaam, yaani ukaona wote wa Dar es Salaam pale ukasema nishuke mpaka Tukuyu. Akashuka mpaka Tukuyu, amekwenda kumwona Bupe. Haleluya. Mungu anasema nitakutafutia wa kufanana naye. Huyu ndiye Oscar wa kufanana naye. Mungu amekupa wa kufanana naye. Ndiye Bupe. Umempata wa kwako, malaika ambaye hakuna mwanamke mwingine katika dunia hii wa kufanana tena nani? Na Bupe, ni yeye peke yake. Huyu ndiye Mungu amekupa wewe Oscar. Sijajua, inawezekana wengine walikuwa nakupigia simu. Hata uliposema jamani nimepata mchumba, akasema hapana, umekosea, sio huko, niko mimi. Useme jamani hapana, sijakosea, huyu ndiye mwenyewe. Huyu ndiye mwenyewe ambaye Mungu ameniandalia katika maisha yangu. Biblia inasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana nani jamani? Ataambatana mkewe. Leo tunapowafunganisha ndoa ni kifungo cha maisha. Ni kifungo cha maisha. Oscar, haijalishi Bupe atakuwa namna gani. Bupe, haijalishi Oscar atakuwa namna gani. Ndiye Mungu aliyekupa huyo. Mtazame huyo, mthamini huyo, mheshimu huyo, maana Mungu amekupa huyo. Haleluya kanisa. Nitakufanyia msaidizi wa kufanana naye. Inawezekana Oscar wengine ulipowaona ukaona na vicheko vyao, ukaona vicheko bado hivi havistahili. Naye Bupe alipoangalia akaona kuna wengine wakavaa suti nzuri, ukasema yupo ambaye Mungu ameniandalia. Kwa huyo ambaye amekuandalia Mungu, jamani, Inastahili kuiheshimu sana ndoa. Biblia inasema wanandoa lazima muiheshimu sana ndoa, maana ndoa hii ni ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oscar, huyu ndio umempata wa kwako, mthamini, mtunze. Ukiona amevaa vibaya, mwambie Bupe, nguo uliyovaa hii hapana, hebu vaa vizuri. Na Bupe, ukiona Oscar anakuambia mama hujavaa vizuri, usichukie, useme amesema aliye mwili wangu, ambaye hakuna mwingine wa kuweza kumtazama mimi, ni huyu peke yake. Kwa hiyo kama amesema Oscar nguo uliyovaa sio nzuri, useme kweli sijavaa vizuri. Haleluya Oscar. Oscar, haleluya. Leo jamani, nimeona sijaonana na muda mrefu na Oscar, ila amenenepa sana. Nimeshangaa walisema Oscar ameumia, lakini mambo ya Mungu ni ajabu sana. Umemwona jinsi Mungu alivyomtengeneza Oscar? Yuko vizuri kabisa, smart, yani ana haki kabisa ya kumuoa Bupe hapa. Ana haki kabisa. Maana yuko vizuri. Sasa nitashangaa Bupe, Oscar huyu anapendeza sasa. Mtakapoona leo nitashangaa Oscar anaanza kukonda. Mama, kapike chakula. Kapike chakula shibe Oscar. Tunataka Oscar shibe. Ni mwili hii iliongezeke hapa. Haleluya. Bupe, kapike huyu ale ashibe. Ashibe. Kapike chakula chote. Chote. Maana wengine wanapika chakula. Anafikiri akipika mayai, akipika ugali, akipika wali, anasema Oscar anashiba. Hapana. Haleluya kabisa. Jamani, Oscar amekwenda mpaka Igeni. Nafikiri Bupe anatafuta tu ugali kwako huyu. Kapike mama. Kapike. Ajisikie kweli nimempata wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Utashangaa kama Oscar unakwenda kula vibandani wakati umempata wa kwako, usile vibandani. Na nimesema Oscar akale vizuri, lakini Bupe aweza akapika chakula kizuri, wewe usipoleta chakula pia. Leta chakula nyumbani. Jamani, siku hizi tunataka wachungaji tuseme ukweli. Ndoa nyingi zinavunjika kwa mambo madogo madogo kwenye nini? Kwenye nyumba. Akina mama. Akina mama nyinyi mnisikie sana. Sasa wewe umekwenda nyumbani kwenu huko. Juma la kwanza umekaa huko huko, juma la pili umekaa huko huko, juma la tatu. Wewe mama wewe. Sisi ndipo kuwasia. Ndinipwa. Impwa mkienye kulela mpaka mulungu wosa. Bupe. Ukiona kuna tatizo nyumbani, una siku hizi mbili. Nakwambia mchungaji, una siku mbili tu. Na ikiwezekana hata siku moja tu. Unaangalia siku ya kwanza hiyo, ya pili nikamwangalia Oscar. Hawa kina Oscar hawa mara nyingine wanakuwa wajinga wajinga kiasi fulani. Ukimkosea kidogo tu sasa unashangaa Oscar amekwenda mbinguni kwingine. Umemkosea wewe. Utakaaje juma zima nyumbani kwenu? Unanielewa hivyo? Usikae juma zima nyumbani kwenu, ni mwiko. Hata kama kuna msiba, kaa siku mbili, rudi kwa mume wako. Mama, kupeleka. Mmoja kwenda kwa Bupe. Mmoja wana kwa mwezi mu mulimu mama. Somo kunde kunyamba pakaja, umwezi gosa. Umgogire. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sasa umeupata mwili wako. Naomba baba sana, ndoa ukitaka kwamba isimame, haleluya kanisa, ukitaka ndoa isimame, ndoa ni ya watu wawili, mume na mke. Wazazi wanahusishwa. Kibona, mzee Kibona sio ulipo kule?
Ndipo hapo.
Wabokia kunonda uje buko.
Naam.
Walindondia kubuko. Ule. Balondeke wao. Kwa hiyo ndoa ni ya watu wawili. Jambo likitokea la tatizo kwenye ndoa yenu, msipende kulikimbiza kwa wazazi. Mnaharibu ndoa. Kaeni nyie wawili, zungumzeni, yataisha. Haleluya kanisa. Ukiona mke wako amekosea, usikimbilie kwenda kuambia watu wengine kwamba mke wangu amenifanyia moja mbili tatu, umeharibu ndoa. Ukiona amekosea, kaa na mke wako mzungumze nyie wawili. Tumeanzia wapi? Kuna nini? Yanazungumzika, yanaisha. Ndoa inaendelea. Hivi nitaka niwaulize wazee wangu hapo wote ambao mmeoana siku nyingi, ni wazee mpaka sasa. Hivi hakuna misuguano kwenye ndoa? Iko migumu, tena migumu kweli. Lakini ndoa ni kuvumiliana. Mtu lazima uchukue udhaifu wa mwenzako ndipo ndoa itasimama. Haleluya. Haleluya. Ni mwiko bupe ukiona huyu Oscar amekosea kukimbilia kumwambia mama nyumbani au baba yako nyumbani. Hapana. Baba yako sasa ni yule mzee yule pale, mzee Kibona. Mzee Kibona.
Baba.
Peleke saa kuni. Yule ndio baba yako yule.
Naam.
Wale ndio wazazi wako wewe. Mkiona mmezungumza inashindikana, usikimbilie nyumbani kwenu kule Igembe. Kimbilia kule Babati. Waambie jamani, mwenzangu na moja mbili tatu. Mtazungumza itaisha. Vivyo hivyo Oscar, usikimbilie kwa Kibona kule Babati. Nenda Igembe kule, ndio wazazi wako sasa. Haleluya. Ndio wazazi wako. Mtazungumza itaisha. Mnanielewa na Mungu? Mnanielewa? Mkitaka ndoa yenu isimame, watu washuhudie kwamba kweli hii ndoa ni ya Kikristo. Iweni na siri kwenye nyumba yenu. Sema leo amenikosea, kwa hiyo nitakwenda kwa mchungaji. Nini? Nitakwenda kwa mchungaji. Usikimbilie kwa mchungaji kwanza. Jambo la kwanza, kimbilieni kwa Yesu. Mkikimbilia kwa Yesu, Yesu ni jibu. Ana utatuzi wa ndoa. Nasikia? Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Mtakuwa mwili mmoja. Hapa Oscar, hapa nikimaliza hapa nikiwashikanisha mikono hapa, huyu atakuwa wa kwako. Maana wengine wanaanza tena kuogopana huko. Naanza kuogopana. Nilitumisha ndoa moja nilipata shida sana. Tumefunga ndoa kanisani. Tumefunga ndoa, tumemaliza kabisa kanisani. Sasa mwanaume anakuja kesho. Baba, samahani, sijui nilikosea, sijui imekuwaje. Mwenzangu ananikimbia. Anakukimbia. Sema sijajua si imekuwaje, ananikimbia. Ikabidi niwaite bwana. Imekuwaje? Sema mimi niliolewa, nilijua tu kazi yangu mimi ni kumpikia chakula. Sasa mkiniletea mambo mengine ambayo mimi hapana. Haya hapana. Mtakuwa mwili mmoja. Ule mstari wa 25 ule sijausoma ule. Mstari wa 25 ule sijausoma ule. Watakuwa mwili mmoja, nao watakuwa uchi. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ndoa bupe. Ukitaka ndoa yako iheshimiwe, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu Ndoa yako. Oscar, ukitaka ndoa yako iheshimiwe, uwe mwaminifu kwa ndoa yako. Sio kipindi tena cha kuchepuka. Wanandoa wengi wanachepuka. Wanachepuka. Usichepuke. Ukichepuka umemwasi Mungu. Hii ndoa ni takatifu. Iheshimu ndoa yako. Haleluya. Haleluya. Heshimu ndoa yako. Ukiheshimu ndoa yako, Mungu atakuheshimu. Mungu atakuheshimu. Kwa upendo, Mungu awasaidie sana ndugu zangu. Mnapoanza maisha ya mapya, ndoa ni mlima mrefu, unapanda na kushuka, lakini kikubwa mwangalieni Yesu. Mkimwangalia Yesu ni msaada wa pekee katika ndoa. Alafu tunashangaa wanandoa wengine, kwenye ndoa kuna ndoa zingine mwanaume anakuwa na shamba kule, mwanamke naye anakuwa na shamba tena kule. Anasema hili ni shamba la mwanamke, hili ni shamba la mwanamke, mwanamume. Jamani, hawa wamekuwa mwili mmoja kweli? Shamba la ukilima mwanamke ni shamba lenu ndio wote. Shamba lolote ambalo linalimwa kwa watu wawili ni shamba la watu hao, mtu huyo mmoja. Msigawane vyakula ndani ya nyumba. Ni vyenu wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Ukipika maandazi Bupe, kama unauza, usimzuie ajue kazi unayoifanya. Muonyeshe kazi unayoifanya. Maana hii ni baraka yenu ndio watu wote wawili, na Mungu anawabariki. Vivyo hivyo Oscar, ukiwa na jambo lolote unalofanya, usimfiche Bupe, aone Bupe mwenzangu anafanya nini. Hata kipato chako Bupe akifahamu. Akifahamu. Kuna wanaume wengine akipata hela zinakuwa mfukoni tu. Zinakuwa mfukoni tu. Kwa hiyo mama anakuja tu, naomba hela ya chumvi. Anakwenda kujificha huko. Anaangalia, anaangalia, ndipo ya chumvi. Jamani, ndoa hiyo kweli? Hiyo sio ndoa. Usimfiche mama, wala mama usimfiche baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bupe, wakija wa upande wa Oscar, uwapende. Usiwachukie. Wao ni upande wako, ni ndugu zako hao. Si umekubali kwamba utaolewa na Oscar? Kwa kuwa umekubali, basi ukoo wa Oscar ni wa kwako wewe. Usiwachukie. Moyo wako unapoona ufurahi. Upende kwamba wamekuja ndugu zangu. Vivyo hivyo Oscar, ukiona upande wa Bupe wamekuja kwako, moyo wako. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Mawaifu wa Bupe wako? Wifi wa Bupe wako? Upo waifu? Waifu. Wifi? Upo? Aha. Oscar amempenda Bupe. Unasikia mama? Amempenda Bupe. Naomba mama chonde chonde. Usije ukainuka kwa ndio mwanamke aliyotuletea huyu. Huyo. Hey, wewe kaka pana ulikosea. Wewe mama wewe. Bupe huyu amependwa na nani? Na Oscar. Waacheni ndoa yao. Waacheni kwenye ndoa yao. Wanajua wao. Haleluya. Wanajua wao. Hey. Bawiti bibi ukoge ndoa cha walume baba. Kabakira huyo. Na nini hafai? Hapana, ndiye Mungu aliyemchagua huyo. Alimpa huyo. Kwa mheshimu kwamba huyu ndiye ambaye kaka yetu Mungu alimchagulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hapa yupo Oscar, yupo Bupe. Kuna watu wengine tunaona hapa. Tunaona watu wengine hapa, sio? Kuna watu wengine tunaona. Sasa wengine wasipobarikiwa mtoto tu tayari shida. Shida. Ndoa gani hii? Hawazai na nini? Hapana. Watoto ni matokeo.
Naomba kanisa tuwaombee ndugu zetu hawa wanapoanza maisha haya, wamtazame Yesu katika maisha yao, maana pasipo Yesu hatuwezi kwa lolote. Na Mungu atubariki sana kwa ajili ya ndoa hii, ili tuone ukuu wa Mungu. Ndugu zetu wanapoanza maisha haya, sisi sote tumtangulize Yesu mbele, ili yeye atende wakati wao hawajafanya, ili yeye afanye kwa niaba yao. Amen. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kuna kwaya nyingine zaidi ya vijana? Kuna kwaya nyingine hapa? Kwaya kuu. Tuombe kwaya kuu mtupe wimbo. Mabeti mawili. Kwaya.
Ndoa na iheshimiwe ndoa, ndoa, wewe na mimi tusiingilie. Ndoa na iheshimiwe ndoa, ndoa, wewe na mimi tusiingilie. Wote hao hao wanandoa, wote hao hao wanandoa, Mungu mwenyewe atawaongoza, Mungu mwenyewe atawabariki. Wote hao hao wanandoa, wote hao hao wanandoa, Mungu mwenyewe atawaongoza, Mungu mwenyewe atawabariki. Ndoa ni mali ya Mungu, ndoa, ndoa, wewe na mimi tusiingilie. Ndoa ni mali ya Mungu, ndoa, ndoa, wewe na mimi tusiingilie. Wote hao hao wanandoa, wote hao hao wanandoa, Mungu mwenyewe atawaongoza, Mungu mwenyewe atawabariki. Wote hao hao wanandoa, wote hao hao wanandoa, Mungu mwenyewe atawaongoza, Mungu mwenyewe atawabariki.
Ndio sana kwaya kuu kwa ufupi. Mungu awabariki sana. Makofi mengi kwa kwaya kuu. Naomba bwana harusi na bibi harusi na wasimamizi, naomba msimame. Ninawauliza na kuwaonya nyinyi wawili mbele zake Bwana Mungu, kama mmoja wenu au nyinyi nyote wawili mwaijua sababu itoshayo kuizuia ndoa yenu, semeni sasa. Wewe bwana harusi, naomba useme maneno haya. Natangaza.
Natangaza ya kuwa kweli sijui sababu yoyote iwezayo kunizuia mimi Oscar Kibona kumuoa Bupe Emmanuel Mwamakunge.
Asante sana. Jamani, hakuna vigelegele. Wewe bibi harusi, naomba useme maneno haya.
Ninatangaza ya kuwa kweli sijui sababu yoyote iwezayo kunizuia mimi Bupe Emmanuel Mwamakunge kuolewa na Oscar.
Oscar, ninakuuliza, unataka kwa moyo wako wote mwanamke huyu awe mke wako? Unakubali kukaa pamoja naye katika ndoa takatifu kwa taratibu kama ilivyoamriwa naye Bwana Mungu mwenyewe Unakubali kumpenda, kumtuliza na kumheshimu na kumwangalia na kumtunza katika ugonjwa na katika uzima hata kifo kitakapowatenganisha ninyi? Kama unakubali, jibu kwamba ndiyo, haya nayakubali.
Ndiyo, haya nayakubali.
Bupe, ninakuuliza, unataka kwa moyo wako wote mwanaume huyu awe mume wako na unakubali kukaa pamoja naye katika ndoa takatifu kwa taratibu kama ilivyoamriwa na Bwana Mungu mwenyewe? Unakubali kumpenda, kumheshimu na kumtii na kumwangalia na kumfurahisha na kumtunza katika ugonjwa, katika uzima, hata kifo kitakapowatenganisha nyinyi? Kama unakubali, jibu kwamba ndiyo, haya nayakubali.
Ndiyo, haya nayakubali.
Bwana harusi, pokea pete hii iwe ukumbusho na ahadi ya ndoa, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako, na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Bibi harusi, pokea pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako na kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa.
Pokea pete hii iwe ni ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa yako, na mimi kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Naomba ushirika tusimame. Wapendwa, nimekubali sasa machoni pake Bwana Mungu na mbele ya ushirika huu ya kwamba ndiyo tumaini lenu kuingia katika ndoa takatifu. Kwa sababu hii, wewe bwana harusi na bibi harusi nawaunganisha katika ndoa takatifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ushirika tukae. Tuombe. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Bwana Mungu uliyeunga ndoa ya kwanza, na kuomba uitakase na kuibariki ndoa hii, ukae rohoni mwao na katika nyumba yao, uwape riziki yao na uzima kadiri wanavyohitaji. Ubariki kazi zao, kimbilio lao liwe kwako. Kama wakikutana uchungu na tabu, wape amani ya kweli, wasione mashaka kwa ajili ya upendo wako. Wathibitishe katika neema yako, wasaidiane pamoja kufuata njia yako, na wamalize pamoja haya ambayo umewapa kumaliza hapa duniani, na baadaye wapate kwa rehema yako kurithi uzima wa milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kutangaza sasa kwamba Oscar, Bupe ni mke wako na Bupe, Oscar ni mume wako. Oscar, mwangalie sasa kule, maana sasa unaangalia huko. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia tena kule, anaona tu tayari. Mwambie huyo ni mke wako. Tena hapo msitesane hapo. Yaani unaweza kumshika tu hivi, yaani hivyo hivyo. Sawa sawa. Sasa ni wakati wa kumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya ndoa hii. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu kwa sababu Mungu ametutendea makuu, hata kuturuhusu kwamba ndugu zetu wapate neema hii ya kuoana siku hii ya leo ndani ya kanisa la Bwana. Kwa hiyo tunaweka sahani kwa ajili kama shukrani kwa Mungu wetu kwa ajili ya tendo hili la ndoa hii takatifu. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Basi tuombe wimbo na chombo. Vijana tuombe wimbo na chombo.
Haleluya kanisa. Nitakaribishana. Nipende kuwakaribisha nyinyi nyote mliofika kwenye ibada hii ya ndoa ambayo Mungu ametupa neema kwamba hawa ndugu zetu wawe pamoja kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru nyinyi nyote mliohudhuria ibada hii kwa ajili ya kuwapa nguvu na kuwakaribisha ndugu zetu katika maisha haya tulionayo katika maisha haya. Maisha ni mazuri ukiwa katika Kristo. Maisha ni mabaya ukiwa nje ya Kristo. Akuti na kabi ukwega, akuti na gafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kama ukupate ngufwira bana. Ngufwira bana maana yake anasema ingewezekana tu basi ningeondoka, lakini wale walio kwenye neema ya Kristo ikutukwekea na kabi. Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwasimamisha ndugu zangu wa upande wa Kibona, naomba msimame, waliokuja kwa ajili ya kundi la Kibona, naomba msimame. Asanteni, tumshukuru Mungu kwa makofi mara tatu. Ndugu zangu kutoka kule Gembe, naomba msimame, wale mliopo, naomba msimame kutoka kule Gembe. Pole kwa safari, asante kwa malezi. Amanya katatu. Tapata nafasi sehemu nyingine, tapata nafasi sehemu zote mbili, tapata nafasi. Tukae. Nimalizie kwa kusema hivi kwamba kesho tuko hapa hapa, ni mwisho wa mwezi, tarehe 28 ni mwisho wa mwezi. Pia Ni siku ambayo kanisa imesema ni siku ya Okoa Jimbo, ni siku ya kanisa ya Okoa Jimbo.
Haki ya cheti hiki cha ndoa. Cheti hiki kina maana sana kwa wanandoa, kina maana sana kwa sababu kama Bupe atafika mara anasema, wewe sio wa kwangu, mwambie nina ushahidi kamili. Bupe, hapana, ulikubali. Sema hapana, unamuonyesha pale, angalia hii. Kwa hiyo cheti hiki kina maana sana, ukitunze. Mungu akusaidie sana. Bupe, sogea mama. Cheti hiki mama kina maana sana kwako, ukakitunze sana. Kama usikasema unajua nilikosea, sikuangalia vizuri, mwambie uliangalia vizuri tu. Utamuonyesha hiki hapa. Mwambie angalia hiki. Kwa ukakitunze sana hiki na usipoteze. Kina maana sana katika ndoa yako. Asante sana. Mwana kondoo. Na baadaye upande wa bibi harusi watasema chochote kwa ajili ya watoto wao. Mmoja tu atasimama kwa niaba ya ukoo, upande wa bwana harusi na upande wa bibi aliandaliwa upande wa bibi harusi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nawapenda. Ndugu wapendwa, kwa ukarimu wenu nawashukuru sana. Na kingine, binti yangu Bupe wakati ameshampata mwenzia hapa, nikasikia tena amepata ajali. Kweli moyo wangu niliumia sana, nikasema sasa ameumia miguu tena, itafika muda atasema baba, huko mimi siendi, kwa sababu nilibaki na kiulizo. Lakini mpaka amekubali kuwa huyu ndio mume wangu halali, ya kumwangalia Mungu, kwa sababu ibidi nirudishe mali, kwa sababu ameshakubali mwenyewe kwa kinywa chake. Ndugu wangu kazi siku moja anageuka. Bwana asifiwe sana. Jamaa tudaiani, namshukuru Mungu sana kwa jambo hili.
Bwana Yesu asifiwe. Tutamshukuru Mungu kwa pamoja baadaye. Sasa tumkaribishe upande wa bwana harusi aliandaliwa kusema kwa niaba ya ukoo. Karibu.
Mwanakondoo wa mshindi, hongereni kwa harusi hii. Nimesimama kwa niaba ya ukoo wa Kibona. Kwa niaba ya ukoo wa Kibona tumshukuru mchungaji mwenyeji wa ushirika huu kwa ajili ya kukaa na kijana wetu na vijana wetu hawa kwa kuwapitisha katika zoezi hili mpaka likakamilika. Tukushukuru sana kwa kutumia muda wako mwingi kwa ajili ya jambo hili. Asante sana baba. Lakini pili, tuwashukuru baraza la wazee ambalo lilikubali jambo hili lifanyike hapa, maana ninyi wazee mngekataa, mngesema funguo umepotea, hamna funguo, bado tungewakiishia nyinyi. Kwa wazee wa kanisa na baraza kwa ujumla tuwashukuru kwa dhati kwa ajili ya kubeba hili swala. Asanteni sana. Tatu, tuwashukuru washirika wote kwa ujumla kwa ajili ya kuacha shughuli zenu, kazi zenu na kulibeba hili jambo kwenye ushirika wenu. Asanteni sana washirika wa ushirika wa Rubanda. Asanteni sana. Niwapongeze vijana wangu kwa jambo hili kubwa ambalo wengine pengine tusingeweza kufika kujua ushirika huu uko wapi, lakini kwa sababu yenu tumeshafika hapa mlimani hapa.
kwenye ushirika huu kwa sababu yenu. Hongereni sana kwa jambo hili. Kwa niaba pia ya ukoo wetu, baba mchungaji uliyefunganisha hapa na mama mchungaji, tuwashukuru pia kwa ajili ya kazi hii kubwa mlioifanya ya leo. Sisi kama ukoo wa Kibona hatuna cha kuwalipa ambacho kinaweza kikafidia muda wenu ambao mmeutumia. Tuwashukuru sana. Asanteni sana kwa kazi kubwa. Sina maneno mengi, lakini yote ameongea mchungaji. Baba, chombo umetupa. Mara ya kwanza kukiona. Asante kwa kutulelea. Na sisi kama wana Kibona tunaahidi kwamba tutakitunza hiki chombo. Niseme neno moja ambalo nirudie. Ameyasema yote mchungaji. Nirudie neno moja kwamba haya masikio mliopewa haya ni ya kusikilizana ninyi na kupeana mabuso pwa pwa, lakini mkifanya haya masikio kuyasikiliza ya watu wa ukoo hamtafika mbali. Na hasa upande wa huyu bwana huyu upande wa sisi kwa Kibona, yani asilimia kubwa upande wa mume ndio shida, ndio shida. Kwa ninaomba mchungaji amesema wifi upo, akasema nipo. Mawifi wapo, mashangazi wapo, wamama wapo, wababa wapo, usiwasikilize. Usiwasikilize. Ukiwasikiliza umepotea, yaani umepotea, kwa sababu hatukuwepo mlipoanzia wapi, hatukuwepo. Oscar, chombo hiki nimekiona kwa mara ya kwanza, tukitunze na ukitunze, tusisikie chochote, tusije tukaona kovu. Hapana. Mimi nisiwapoteze muda mwingi, lakini la mwisho, ukoo wa Kibona unawakaribisha sisi sote kwamba baada ya ibada hii kuna kasherehe kadogo kameandaliwa hapo nyumbani. Mwe, karibuni wote.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana njoo.
Tumefikia mwisho wa ibada. Sisi tuwatakie sherehe njema sana, na kwa kuwa ibada hii imefungwa kanisani, tunaomba sana hata huko mnakokwenda ibada hiyo ya huko ikawe njema. Haleluya, njema. Msingi Vitu vingine ambavyo ni nje na upendo wa Yesu. Haleluya. Mungu awasaidie sana. Kyala batule okukusuluka wako pa Kibona para kila mundu aje namba kuti tusalile Oscar amwagile Bupe. Bupe amwagile Oscar. Kyala batule fi. Basi naomba tusimame tufunge ibada. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Pokeeni baraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea na kumwamini. Bwana akubariki na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ile ya kujisikia huru na amani. Naitwa Mchungaji Sakita Mwakabenga, ndiye mwenyekiti wa wilaya yetu ya Magharibi katika jimbo letu la Kusini kule Iheji. Ujobe kurero na po yani po ngati mbinye na kukano kujoba mwonekaji. Karibu baba.
Batatu na wajoba barubanda mubonile
Hizi beti mbovu, hii ndo mpya.
ndaga mkutira banu ndaga mkurwasia ndaga imbombo syose ndaga kujenga kipanda.
Picha za mchezo kusoma muda wote, maana bado kati kwenye video.
Baba mchungaji, ninakushukuru sana pamoja na baraza kwa kupata nafasi hii kupita katika ushirika wa Rubanda. Kwa kweli sikutegemea, lakini Mungu amekwenda kutuunganisha kwa ajili ya ibada hii ya ndoa. Ninakushukuru kipekee mchungaji kwa sababu ibada hii ilikuwa ya baba mchungaji, lakini akasema naomba mchungaji uendeshe ibada hii. Nakushukuru sana kwa hekima hii na kwa upendo huu mkubwa. Mungu akubariki. Asante sana. Batatu na bajoba barubanda tukukumbuka tuje kurubanda, lakini namshangaa Mungu kuona maendeleo makubwa haya. Hapa namemeka hapa barubanda ndaga mnyengile.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Wewe ni Bwana. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
Tunaingia kwenye lami.
Kuna barabara ya.
Hakuna linaloshindikana kwake.
Yo. Sasa ushavunja sheria. Mbona hamjajua?